Kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tarehe 6 Oktoba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Bruno, padre na mwanzilishi wa shirika. Bruno Hartenfaust alizaliwa Koloni, Ujerumani mwaka 1030. Alienda kusoma kwenye chuo kikuu cha Paris, Ufaransa. Akarudi nchini kwake baada ya kumaliza masomo yake. Akiwa na umri wa miaka 25 akapadrishwa. Baada ya hapo, kwa muda wa miaka 20 alikuwa anafundisha teolojia. Aliboresha elimu katika shule yake na mwaka 1075 aliteuliwa kuwa kansela, mwanasheria na mwanateolojia wa jimbo. Baada ya kifo cha askofu wake Gervasi, nafasi yake ikashikwa na mtawala aliyeitwa Manase wa kwanza, ambaye baadaye alisimamishwa na kukimbia kuokoa maisha yake kwa sababu ya machafuko. Bruno na rafiki zake sita waliweka nadhiri kuwa miaka michache kabla ya kifo chao waimalizie katika maisha ya kitawa. Baadaye Bruno na baadhi ya rafiki zake walitafuta mashauri ya kiroho kutoka kwa Padre Roberto Abate wa shirika la Benediktini. Baada ya kusaidiwa naye kiroho kwa muda, walienda kutafuta mahali pa upweke kabisa katika pori liitwalo La Grande Chartreuse, Ufaransa. Wakasafisha pori, wakang'oa magugu na majani, wakajenga kanisa kwa heshima ya Bikira Maria. Wakajijengea kila mmoja nyumba yake ndogo sana. Kwa jinsi hii, Bruno na wenzake sita walianzisha utawa wa pekee ili kumsifu Mungu katika upweke, kuwasaidia watu kwa sala zao na kuandika vitabu. Huo ulikuwa mwanzo wa shirika la watawa wakaapweke wa Katusiani. Na mnamo mwaka 1084 wakapata ruhusa kutoka kwa Mtakatifu Hugo, askofu wa Grenoble, kuanzisha nyumba ya kwanza ya kitawa ambako waliishi maisha ya sala, kazi na kusoma. Waliishi maisha ya kujinyima, kujitesa na ukimya, na walijitenga kabisa na watu isipokuwa wakati wa kusali ofisio, misa takatifu na rekreasio. Walikuwa na ibada ya pekee kwa Bikira Maria. Kati ya mashirika yote ya kitawa yaliyoanzishwa zamani, shirika la Wakatusi halikuhitaji marekebisho kwa sababu wamonaki hawa huishi mbali kabisa na watu, wala hawakushirikiana nao hata kidogo. Zaidi ya hayo, wakuu wa shirika hili huangalia sana maisha yao magumu yasilegezwe kwa namna yoyote ile. Bruno aliishi huko kwa miaka 6 tu. Baadaye aliitwa na Papa Albano wa pili, ambaye alikuwa mwanafunzi wake, kumtaka awe mshauri na muungamishi wake. Bruno hakupenda hata kidogo kuacha maisha ya upweke, hivyo alimsumbua Papa mara kwa mara akitaka amruhusu arudi katika maisha ya kitawa. Lakini Papa alitaka bado abaki pale, na hivyo alianzisha monasteri mpya kule Calabria, mahali ambapo aliishi hadi kifo chake. Bruno aliaga dunia tarehe 6 mwezi Oktoba mwaka 1101. E Mtakatifu Bruno, padre na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.